Pastor Dorcas Rigathi, mke wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, alilazimika kuopolewa kwa upesi kutoka katika ibada ya maombi iliyofanyika huko Nyeri, wakati ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa kundi la Mungiki Maina Njenga aliwasili katika ibada hii huku akiandamana na kundi kubwa la vijana katika msafara wake. Ibada hii na ambayo ililenga maombi kwa mtoto wa kiume na kutubu kwa ajili ya taifa la Kenya kwa jumla, ilianza na kuendelea vyema hadi pale msafara wa magari ya Maina Njenga uliwadia katika eneo hili, huku mamia ya vijana walioandamana na Maina wakimsindikiza hadi katika jukwaa lililotengewa wahubiri na watu mashuhuri akiwemo Pastor Dorcas, hatua ambayo iliwalazimu walinzi wa Bi Dorcas kumuondoa kwa upesi kabla ya hali ya utulivu kurejea na maombi kuendelea.
He's saying, those people who are called by him, are you called by God? Are you named after God? Then he says they must be humble. Those people who are not humble, they will not see God. You must humble yourself in the sight of God so that he can lift you up. And he also says, not the wicked. Say not the wicked. It is not the wicked people that is God is looking for. He is looking for the righteous people.
Bi Dorcas alitumia ibada hii kukemea visa vya mauaji na utekaji wa vijana nchini, huku akiwaomba viongozi kuepuka unafiki na kutubu ili Mungu aliponye taifa.
We cannot sit as Kenyans and lie to ourselves and say the country is doing well. It is not doing well. We have too much wickedness and we must condemn it. We must stand for the truth. We must speak the truth. We must guard and protect our children from abductions. We must stop bloodletting demons on this country. We must change. That is what God is saying.
Kwa upande wake, Maina Njenga alipopewa fursa ya kuhutubia mahudhura wa ibada hiyo, alieleza kuunga mkono maombi kwa taifa, huku akipinga abadan katan madai ya kuwa alifika ili kuharibu hafla hiyo na kuwakejeli wanaowaita vijana wanaomuunga mkono Mungiki, huku akisema kuwa wananchi wa eneo la Mlima Kenya hawana budi ila kuungana na maeneo mengine.
Maombi ikianza hapa Nyeri, iende katika mikoa yote ya Kenya, sisi tutasimama imara. Lakini kile mnawaambia, tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuwaombe.
Siku za hivi majuzi kumekuwa na mzozo wa kisiasa unaozidi kutokota kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Maina Njenga, huku Gachagua akimtuhumu Maina kwa kile alichokitaja kama kutumika na baadhi ya wanasiasa kuvuruga amani katika eneo la Mlima Kenya na kupanga njama za kufufua kundi lililoharamishwa la Mungiki, madai ambayo Maina Njenga aliyapinga abadan katan.
Tutashikana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani. Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako, sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote. Na tumesema ya kwamba wale ambao wote wanasemekana hawapatikani, tunasema wapatikane katika jina la Yesu Kristo.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Nyeri.
Kana kumbũra rĩu nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ.